Ndugu yake Mr Bean na kocha msaidizi. Mimi imeniuma kwa kweli. Imeniuma sana. Yaani imeniuma, na hiki kitu ndio mimi nakuwaga na wasiwasi. Kweli ndani ya Yanga kuna uongozi wa international upo kweli? Vitendo kama vinaendelea. Hivi vitu sio vya kufumba macho. Yeah.
Rudi nyuma kwenye performance ya Yanga, ni kwamba ni kweli Yanga inashindanishwa na Yanga yenyewe wala sio Simba wala timu au timu nyingine.
Wewe mwandishi mpira unajua. Si ndio? Yusufu mpira unajua. Au sio? Ujue Tanzania Simba na Yanga wanatofautiana profile. Labda uelewi mdogo wangu. Profile ya Yanga ndani ya nchi. Profile ya Simba wapi? Nje ya nchi. Lakini ukifanya tunasema compare.
Comparison.
Atasema nini? Kitaalamu sasa hapo. Hapo natumia vyeti sasa. Ukifanya compare kati ya Simba na Yanga au katika michuano ya kimataifa na ligi, michuano ya kimataifa ndio mikubwa ambayo ndio Simba msimu wote anafanya vizuri. Na ndio maana ukiangalia katika table ya klabu bingwa Simba yuko juu, si ndio? Ukiangalia katika Simba imeingia makundi mara 7 mfululizo, vilabu vitatu tu Afrika nzima, Simba, Mamelodi na National. Vilabu vingapi? Vitatu, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo ukisema kwamba hawa wanashindanisha wao wenyewe kwa wenyewe unatudanganya. Tunaona kuna timu hapa inamsumbua Yanga. Sio wao kwa wao. Hauwezi kufananisha kikosi cha Simba hiki cha Soa mbele kuna Soa. Kuna Haaland mbele, Selemani Mwalimu. Wewe unasemaje? Wewe unamjua Haaland? Hapa kwangu elimu mdogo wangu. Kuna kitu Dube namfundisha au namfungua akili. Asiwaze kufunga. Dube kitamsaidia. Asende kwa shehe, asende kuombea, asende kufanya chochote. Asikilize ushauri wangu. Dube asiwaze kufunga. Amwangalie Soa. Soa inawezekana asipate goli uwanjani. Arudi kwa Mayele amwangalie, inawezekana asipate goli uwanjani. Lakini kinachomsaidia wale wenzao mawazo sio kufunga tu. Wanafanya kazi tofauti na nini na kufunga. Kidogo kama ulimwangalia Dube kipindi cha pili alibadilika. Aliacha kuwa na tamaa kufunga, alianza kutengeneza nini nafasi. Kile kitu ndio kitamrudisha kwenye reli. Sio aanze kufunga. Kuna muda striker sana lazima ufunge. Ukifuatilia sasa hivi dunia inavyotaka, wanaofunga sio mastriker, ni mawinga. Ronaldo winga, Mbappe winga, Messi winga. Au hujui mdogo wangu? Au hujui? Sonet gea hujui? Ni waandishi msomi wa mpira, mpira yeye hamjui. Kwa hiyo dunia imebadilika sasa hivi.
Hatujui.
Yeye afikirie tu kazi yake ni nini? Ni kufunga na kutengeneza nafasi. Yeah.
Simba anaingia dimbani kwenye mchezo wa kesho, ikiwa ni mechi yake ya kwanza kwa kocha mpya. Tutegemee nini kwenye mchezo wa kesho?
Mechi ya ligi, Pentivu, matatu, mzoa ramani. Yeye anachagua atumie ramani gani? Mechi rahisi atumie ramani ya mguu chini huko, anafunua mguu, mechi rahisi. Mechi ya katikati anafunua ramani ya tumbo hapo. Mechi ngumu ndo anatumia ya tatu ya hapa. Kwa hiyo mzee ule mzee wa statistic. Kwanza kuna kitu nikusaidie mdogo wangu. Narudia hii kauli mara 7, narudia. Siku zote kocha ana 20% kwenye timu. Kama mjui, sisi tuliosoma kocha tunajua. Tukienda chuo unaambiwa kabisa. Tukienda Brazil kwa kwenye vyuo vya mpira, kocha ana 20% kwenye nini, kwenye timu. Na ndio maana kocha anatembea na begi.
80.
80% ya wachezaji. Ukiwa na wachezaji wazuri, narudia, wachezaji wazuri. Sio bora Salome ananishuti. Umeona kwenye benchi la Simba, Simba inachukua ubingwa.
Ha?
Narudia, timu kwa wachezaji wazuri, umeona Salome akae kwenye benchi la Simba, Simba inachukua ubingwa. Na timu sikiwa na wachezaji wabaya, hata mlete Mourinho haifanyi kitu. Si Simba shatutokea tumemleta Benchika hapa. Ana kila kitu, kila CV tulifanya nini? Kutokana na wachezaji wabovu. Akaja Fadlu na CV ndogo. Kwani timu ilicheza fainali ya CAF?
Kwa misimu minne mfululizo mmekosa ubingwa, mlikuwa na wachezaji
Kutokana narudia tena. Alikuja Fadlu hapa ana CV ndogo, timu imecheza wapi? Fainali. Kutokana na wachezaji wazuri. Timu ilikuwa na wachezaji wazuri, inambeba kocha. Hii Yanga hii Yanga. Mleteni Mourinho. Mimi nipo hapo. Mourinho mlete. Doumbia mbele, katikati siku na ukua, si nani? Lete kazi ipo msimu. Si ni furaha tu kazi yetu. Furaha tu.
Kwa pale shida Yanga ni nini? Ni kocha au wachezaji?
Wachezaji bwana, shida hujui, hata kulete tu nini mwandishi na yeye. Chokocha sana anaonea tu kocha gani? Wachezaji hamna kitu.
Mchezo uliopita ameanza Kibu Denis kama mshambuliaji, akufanya movement nzuri kwenye lile eneo. Kwenye mchezo wa kesho, kocha kesho kutwa, ushauri gani ambao unampa kocha kutokana na kile ambacho Kibu alikionyesha kwenye mchezo?
Kesho kutwa. Sisi kwani kusaidia kitu mdogo wangu, labda usiokijua. Kocha alichokifanya yeye sio kwa ajili labda timu mbona amecheza vibaya. Sisi tulikuwa tushafuzu wapi? Ugenini. Na akaangalia ratiba akagundua kwamba hii ratiba ni ngumu. Kwamba tuna mechi ya Alhamisi, tuna mechi Jumapili na Azam. Hii mechi tushafuzu. Kwa nini nionyeshe ukali wangu? Akaamua afanye nini? Slow down but sure.
Sasa ukae tuna kuanzisha Alhamisi na Jumapili. Mimi nimemwelewa kocha alichokifanya. Nimemwelewa sana kocha alichokifanya. Hii mechi kwa tushafuzu sisi. Na ndio kujua kanuni za kufuzu katika michuano, unatumia akili ukiwa ugenini. Sisi tumempiga mtu goli 3 ugenini. Hapa kwa kwamba tumekuja kurelax, tumekuja kunywa juisi. Yaani shabiki unaenda uwanjani umeshika juisi unakunywa, ushafuzu. Sio unaenda uwanjani umeshika roho hivi. Bure bure, lakini wewe umeshikilia hivi. Ukimwona uchizifunga kichwa kinauma. Ya nini? For what?